Kazi yake kwenda kutafuta wazungu waende wakamkanyage wamfire, eti nitajenga nyumba kwetu, najichamba sijui najitia vidole, nani atakeniweza na kwenda ningajenga nyumba kwetu mimi sijui nini. We msenge unakujenga we msenge hujiwezi, msenge hapo ulipo toko linanuka mavi. Mwanamme unafirwa pampu mpaka silinji na breki zinakata. Mwanamme gea shafti huna, mapumbu yametiwa kwenye mkundu, mboro yamekatiwa kwenye mkundu, umebaki na shepu ya sambusa. Shepu ya sambusa hatuijui ina mavuzi haina mavuzi. Mwanamme mweusi kuma mamake utasema umezaliwa na mtu muuza mkaa. Hmm? Unakaa unanitukana na mimi nimewakosea nini? Au mimi kusema na staff TikTok ndio mmekaa kimya? Mume Sweet Palace na wewe Magwende mwenye sura kama kendre, kaa utulie, mtoto wa kiume ulionyoka, kazi utafuta sema kwenda kuzikwa. Mwanamme ukisema kimbunga mbunga inakupita unakwenda babu. Gogo linastama kwenye stimu, wewe ukisimama babangu upepo tu ya kisulisuli imekupeleka kwenye nini ya umauti. Kaa utulie, kuma ya mama yako nani muhondo. Uhondo kila ukikaa wewe unafikishika kazi yako kutafuta picha za watu, kuma mamako uhondo. Uhondo, kaa kwa kutulia, kuma yako ni mbaya. Picha zako zote nilizo receive nimeshindwa kuweka kwenye album, maana hata haiwezi kuweka kwenye frame.
Hey, hell yes.
We kichambo cha RUMEYSA kintakata. Kichambo cha RUMEYSA kimetakata. Yaani wa RUMEYSA, fanya kazi yako mama, si kwa kichambo hicho. Ah, RUMEYSA umechamba, umechamba bibi, unchamba bibi. Ah, RUMEYSA. Kunywa soda kwa bili yangu mwezi mzima. RUMEYSA, RUMEYSA umewachamba. Hata niitie zipu. Dokta mpime homa, nikome umbea, nisikose 10K sababu ya HASHIM. Dokta mpime homa, nikose umbea, nisikose 10K sababu ya uhondo. Ah, RUMEYSA chamba mama, mi niko hapa tu. Yo yo, ndo kazi yangu. Yo yo.
Ila usilipe watu mbwa wewe na wewe rusa sio rusam malaya hujui hata kusonda kende wewe. Wewe hata kuniambia nini? Nani alikutaja kwenye life yangu? Msitafute kiki kwangu. Umesikia wewe mtu mzima hasidi wewe. Wewe una yako mwenyewe hata kende hujui kusonda mbwa, hata kuniambia mimi nini wewe? Wapiga kelele oh, maneno mengi mtu mzima wewe hujiheshimu wewe hujatajwa. Kama ndio kiguru mlemavu wewe mwenyewe ashindwa kutafuta wewe ndio waja kuniambia mimi nini mbwa wewe. Hiyo time sahihi ya kujibizana na wewe sina, lakini leo naingia live mbwa, nitakuchamba venye inafaa. Kende ujue hata kusonda RUMEYSA mkundu, kisha lako utakumchamba nani? Usonda kende uita hata kusonda kende, mama kuja nikufunze. Vipi atananyonya maboro wewe mbwa wewe. Usokuwa na haya mtu mzima msojiheshimu. Mketee mengia life mtana watu apikia wameza. Kama mimi natoka kulala na mwanamume jana eh. Mwanamke upambe rafiki yangu, ukifunguliwa wasikika wanukia. Malaya hamna hata time ya upambe, mna malaya hata kitu chochote mketezea tu lazima muende meno.
We usiombe nkufungulie live alafu hivi vitu viwili viwe karibu yangu, hautafurahi my friend. Mambo ya 1 2 3 mic testing, mic testing, 1 2 3 mic testing, yani usiombe, maana naweza kuosha mpaka kitukuu na sielewi mambo ya 1 2 3 1 2 3 mic testing. We uogopi chii?
Hujanitafutilia watu wa kunitukana, sikia aibu wanaopewa. Hemu peana kidogo.
Swali ndiyo kweli, unaambiwa mambo yanayokupata.
Hujapata mtu kwa kutaka makubwa, mimi sijakimbilia makubwa, niko kwenye kijumba cha udongo natafuta pole pole, mgaga na upwa.
Wajua kitu gani? Kwa nini mambo yanakupata? Ni swala. Wewe TikTok umeiweka mbele kushinda Mungu wako.
Mimi ni mbajuni, uniletea mimi mtu anitukane? Haya, maliza masaa 24, sikia zombo, aibu.
TikTok umeiweka mbele kushinda heshima yako na nidhamu yako ya mwanamke, kuwa mke, kuwa mwanamke.
Mpaka watu wana transaction wamsaidia huyo mwanamke mwenye kuja kunitukana mimi, mtu mzima uliovunda.
Wewe unaingia TikTok, mwadhini unaadhiniwa la kwanza ukipasa alhaq.
Mimi sitatia aibu hizo. RUMEYSA, pole, uyapata mtu wa kunitolea matango DIGDAA, pole.
Baada ya kusema alhaq, wafaa kufanya nini?
Sikia vombo hizo.
Kwani Mungu alikuambia umkumbushe kama ile inamaanisha alhaq, ama anakukumbusha wewe kwamba ile ni alhaqu jala jalal, uinuke uende ukaswali,
Sikia vyombo anatukana watu waliomsaidia, kisha anaenda kutupungua watu wanaume makende yao, kuna nazi ndogo, renti hana, ulipiwa mpaka na wanawake ndani wako.
eh? La kwanza, la pili, alhaq, Ramadhani nzima alhaq, alhaq.
Una nini RUMEYSA la kuniambia mimi? Una kikizaki
Tu yako.
Kia vyombo hivyo. Mi mgunya, mi sultani. Tena sultani naambia mi sultani, sultani.
Umekwenda umejipamba, umemaliza, wamtukana mtoto wa kiume, akuletee handbag, akuletee
Piga kelele kwa masultani wetu. Eh.
Gopi. Nyinyi hamuogopi nawauliza? Nyinyi wote mliolewa hapa, nani anayeweza kwamba ujue mume wangu hanipatii mimi hanipi, kisha suddenly aone amegurishwa mwanamke, yuko ndani ya nyumba, amewekewa all full furnished including bed. Kama mnakumbuka Rumeysa alipokuwa katika ile nyumba ya kwanza alikuwa akilala kwenye kitanda cha chuma, vitanda vya chuma vile cheap grade. Niko na video, I have a video. Eh? Niko na video Rumeysa. You are nothing. We made you to be something and now we're gonna make sure we drop you down to make you to be nothing again. Wewe mpumbavu sana wewe. Pay the trader spend nearly 20 something thousand pounds. Umemfikisha wa? Kisha ulivyokosa haya baada ya kumtukana wataka balance. Ulikuwa umempa balance akushikie? Pay. Ulikuwa umempa balance akushikie? Mwaziri.